Habari, leo nitakusogezea dalili za fungus tumboni ambazo wengi wamekuwa wakituuliza. Mara nyingi wamekuwa wakisikia fungus sehemu nyingine, hawajawahi kusikia fungus tumboni. Leo nitakutajieni dalili moja kwa moja. Ya kwanza ni tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Kama unajaa na gesi mara kwa mara, dalili ya fungus ukeni. Lakini namba mbili ni ngozi kubadilika. Ngozi kubadilika, ngozi inakuwa na vidonda, basi jua ni dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba wewe una changamoto ya fangasi. Dalili nyingine ni kupata choo kwa kuharisha, lakini pia kupata choo kigumu na pengine kutopata choo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una fangasi tumboni. Dalili nyingine watu nasema maumivu ya tumbo na kuungua tumboni, kuhisi tumbo linaungua, lakini pia kupata maumivu ya tumbo, basi ni dalili inayoashiria kwamba una fangasi tumboni. Lakini pia harufu mbaya mdomoni, wengi wamepiga mswaki mara kwa mara, wamejisafisha meno yao vizuri, lakini bado unapata harufu mbaya ya mdomoni, basi jua ni dalili nyingine mojawapo kwamba bado una fangasi tumboni. Dalili nyingine tunasema ni kichefuchefu na kukosa hamu ya kula. Ukiwa na fangasi lazima utapata kichefuchefu na hamu ya kula mara kwa mara. Lakini pia kuvimbiwa tumboni, lakini pia mwili kuwa mchovu bila sababu ni dalili mojawapo ya kwamba una bakteria wabaya tumboni. Dalili nyingine tunasema vifua na mapafu mara nyingi huwa vinashambuliwa. Kama unahisi vifua na mapafu yako vinashambuliwa mara kwa mara, jua ni dalili mojawapo ya fangasi.